Sasa hii ni mambo gani?
Sasa hii ni mambo gani?
Kuja 2020 ndio balaa.
Kuja 2020 ndio balaa.
Walileta mpaka vifaru barabarani, ndugu zangu.
Walileta mpaka vifaru barabarani, ndugu zangu.
Sasa hii haiwezekani, ndio maana tumekuja kwenu kuwaunganisha.
Sasa hii haiwezekani, ndio maana tumekuja kwenu kuwaunganisha.
Tunadai tume huru.
Tunadai tume huru kwa chaguzi zilizo huru, na katika hili tunaomba support ya makundi mbalimbali ya Watanzania, kuanzia wafanyakazi mpaka wakulima. CCM sio ya kwenu wafanyakazi, na ndio maana haiwaongezei mishahara wala haijali tena maslahi yenu. CCM sio ya kwenu tena wakulima, na ndio maana haijali hata kuwapa pembejeo, na sio tu kuwapa pembejeo, hata pale mnapofanya juhudi zenu na kulima na kuzalisha mazao kama mahindi na kadhalika, bado serikali ya Chama cha Mapinduzi haina mipango ya masoko zaidi ya kuleta utapeli. Mfano, mwaka jana Zambia ilishikwa na njaa sana, wakaja kwa serikali ya Tanzania. Kuja kwa serikali ya Tanzania wakawaambia, tunataka kununua mahindi kutoka kwenu, tutalipa kilo moja shilingi 1000. Serikali hii ambayo toka uhuru inashindwa kutafuta masoko ya wakulima, wakakimbia fasta kuja kwa wakulima na kuwaambia, wakulima, tumewatafutia soko kilo moja shilingi 500. Kudadeki wanachukua buku, nyinyi wanawapa 500, alafu nyinyi mnawachekea CCM nyinyi. Yaani ni serikali ambayo inafanya udalali kwa wananchi wake, inafanya udalali kwa wananchi wake. Tunataka kuunganisha makundi yote wakiwemo wavuvi. Tumepita huko kwenye mwambao, wananchi wanategemea uvuvi, lakini serikali haijachukua hatua zozote kuboresha mazingira ya uvuvi. Hakuna soko la uhakika wala hakuna hata viwanda vya kusindika samaki kule ambavyo vingesaidia kukuza biashara ya uvuvi na samaki kwenye maeneo ya mwambao, ndugu zangu. Lakini tunataka pia support ya wafanyabiashara. Wafanyabiashara mpo hapa, mnajua mimi mwenyewe ni mfanyabiashara mwenzenu saizi, najikokota na mimi najifunza biashara. Wakati niko bungeni, kabla sijawa mfanyabiashara serious, wafanyabiashara wa Mbeya walikuwa wakiniletea matatizo wanayopitia kwenye kodi, sijui tozo, sijui nini, nilikuwa siwaelewi, lakini sasa hivi nawaelewa ndugu zangu. Kwa hiyo nyinyi wafanyabiashara, achaneni na mambo ya zamani kusema sijui CCM, sijui watanisaidia kupunguza kodi. Hakuna hicho kitu, na ndio hawawajali, na ndio maana hata madeni yenu mnayodai hawajali kulipa, wanalipa vile wanavyotaka au zaidi. Unadai labda milioni 100, ili ulipe deni lako inabidi uache ni milioni 30. Sasa biashara gani hiyo tunafanya? Alafu nyinyi mnaanza kuendelea kuwachekea Chama cha Mapinduzi. Tunataka kukusanya nguvu za wote, ikiwemo askari wetu wote, kama hawa polisi. Polisi ni wana sana wenetu hawa, wengine ni wapangaji wetu, wengine wale ambao mambo yao yako sawa nao wakajenga wanatupangisha. Kwa hiyo tuko integrated, yani tunaingiliana katika maisha na hawa polisi. Lakini kwa tatizo moja, polisi wamekuwa wanatumika sana kuonea watu, hasa wakati wa chaguzi. Polisi wamekuwa wametumika kupora uchaguzi, kutupiga mabomu. Sasa mimi nasema tia moyo kwamba haya tunayopambania ni sehemu ya mapambano yatakayowafaidisha nyinyi pia.